Ukuaji wa teknolojia katika mataifa yaliyo kusini mwa jangwa la Sahara, Tanzania ikiwamo, unatajwa kubadilisha mambo mengi, hasa shughuli ambazo zilikuwa zinafanywa kwa mikono. Shughuli nyingi sasa zinafanywa kwa kutumia mashine, lakini si maeneo yote ambapo kuna mabadiliko hayo. Nimekitembelea kijiji hiki cha Uzogole kilichopo Shinyanga, kaskazini mwa Tanzania, na kukutana na utamaduni wa kusaga karanga kwenye mawe bado unaendelezwa.
Nene hana nalīng'wīnga nizaga kūsha nhwīlī jakwanda baana bane.
Mimi hapa ni ukweni. Hizi karanga ninazosaga ni kwa ajili ya mboga ya kulisha familia yangu, mume wangu, baba mkwe wangu na watoto wangu. Hizi ndizo kazi zetu sisi. Ni vigumu sana kusaga karanga kwenye mashine, tunatumia mikono tu.
Ūse jīnī kaji yise tūlībanike ndūhū mbatī tūlīkaji jakūduma. Shene gete.
Mabinti wa kabila hili la Wasukuma wanaaminika kuwa hodari kwa kazi za mikono. Si kwamba hawatambui kwamba kuna mashine za kusaga karanga, bali baadhi yao wanaona fahari kufanya kazi ambazo si lazima sana zipelekwe mashineni kwa kutumia mikono.
Jaga kujoshigina ing'halanga iwe tutindake kujo kumashine.
Sisi husaga karanga kwenye mawe tu, na mara nyingi tunawafundisha mabinti zetu kazi za mikono kama hizi.
Tuiwezaga ishene ūyise,
Ni rahisi tu.
toshijile yise kujoshigina bomakono, tojaga kujoshigina bombatī bomashine.
Karanga hizi zilizosagwa ni kiungo muhimu katika mboga. Zinaweza kutumika katika mboga mbalimbali kama vile majani ya maboga, majani ya kunde na mboga maarufu sana katika ukanda huu ya mlenda, ambayo ni mchanganyiko wa majani ya tango ama maboga pamoja na bamia.